Ataulizwa yauma alqiyama, hakuna mtu atakimbia. Ataulizwa yauma alqiyama namna gani alisimamia ahali zake, na huyu namna gani alichunga na kutazama nyumba ya mumewe na yale ambayo ana wajibu kama mwanamke kuyasimamia. Yaqulu alayhi salatu wassalam, ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, hakuna anayezaliwa isipokuwa azaliwa juu ya umbile la Uislamu, azaliwa juu ya fitra, juu ya Uislamu, azaliwa hali ya kuwa umbo lake ni Uislamu, maumbile yake ni Muislamu. Fa abawahu, Mtume sallam anaeleza wenye wajibu wa kulitunza, kulienzi umbile aliloumbiwa mtoto, umbile la Uislamu, ni wazazi wawili. Fa abawahu, wazazi wawili. Imma wazazi hao wawili yuhawidanihi, wanaweza wao kama watawacha kuilea ile fitra, ile umbile la Uislamu, hawa wazazi ndio ambao wanaweza kumfanya mtoto akaishi katika umbile la Kiyahudi. Au yunasiranihi, wazazi wawili wakiacha kulitunza, kulimwagilia umbile la Allah alilomuumbia mtoto, umbile la Uislamu, wazazi hawa wao ndio wanamfanya mtoto kuwa mnasara, akaishi katika umbo au mazingira au tabia za kinasara, za Kikristo. Au yumajisanihi, au wazazi wawili ndio ambao wana uwezo wa kumfanya mtoto akaishi ni mmajusi, anaabudu moto. Wa hadha min babi almithal la min babi alhasri. Mtume sallam ametaja dini tatu zisizokuwa za sawa, ametaja mila tatu munharifa, alyahud wanasara walmajus, si kwa sababu ni hizi tu. Hadha min babi almithal. Mtume sallam anapiga mifano, si kwa sababu ya hasri amefunga kwenye mila hizi. Yawezekana wazazi wakampeleka mtoto katika ubudha, wakampeleka mtoto katika ukomunisti na mengineyo, au na nyinginezo katika dini za batili na mifumo ya batili. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anasarih, anatajawazi kuwa wazazi wawili ndio wenye majukumu ya kumlea aliyezaliwa hali ya kuwa ni Muislamu kwenye umbo la Uislamu, aliyezaliwa hali ya kuwa yuko juu ya tauhid. Imma wakamkuza mtoto huyo katika tauhid wal Islam, au wazazi hawa wawili ndio ambao wana uwezo kabisa kwa kupuuzia majukumu yao, wakaacha wajibu wao, wakamfanya mtoto akaishi imma Myahudi au mwenye akhlaqi za Kiyahudi, akaishi Mkristo au mwenye tabia za Kikristo, akaishi Mmajusi au Mbudha au Mkomunisti na dini au akhlaqi nyingine isiyokuwa akhlaqi.